Baadhi ya wakazi wa Korogwe mkoani Tanga wameanza kunufaika na huduma ya bima ya afya salama ambayo inatolewa na benki ya NMB kwa kushirikiana na Strategies Insurance Company Limited. Miongoni mwa wanufaika hao ni pamoja na mfanyabiashara Bi Vivian Liakundi wa mjini Korogwe, na hapa anatudokeza jinsi alivyonufaika na bima ya afya salama.
Naitwa Vivian Liakundi, mkurugenzi wa Kids Shop. Mimi mteja wa NMB, nina kadi ya Strategy Insurance. Hii kadi ni nzuri na inapatikana kwa hospitali nyingi kwa Tanzania. Mi binafsi nimeshaitumia zaidi ya mara mbili. Nimeitumia Dar es Salaam, hospitali ya Bochi. Ni nzuri kwa kweli, nimepokelewa vizuri. Huduma zake ziko haraka, hamna foleni kama kwa kadi nyingine. Kwa ambao hawana bima, Strategies ni nzuri, bado pia ni bei rahisi, ambako 200,000 kwa familia ya watu wanne ni cheap kwa kweli kwa mwaka mzima. Kwa hiyo afu bado ina vitu vingi, kuna CT scan, kuna madude mengi sana makubwa ambayo yako mle ndani, ambao huduma zake zinapatikana kule ndani. Na washauri kwa ambaye hana, kwa haraka akakate.
Alex Amashi ni balozi wa NMB tawi la Korogwe, na hapa anatueleza ni kwa jinsi gani Watanzania wengine wanaweza kujiunga na kunufaika na bima ya afya salama.
Mpya na bidhaa nzuri kabisa ya afya salama kwa wananchi. Benki ya NMB inashirikiana na Strategies Insurance Company Limited kutoa huduma ya afya salama. Vitu vinavyohitajika kupata bima ya afya salama kutoka benki ya NMB kwa mwanachama au wanachama, kwa maana ya wazazi, wanatakiwa wawe na vitambulisho vya taifa, kwa maana ile National ID, wengine wanapenda kusema hivyo. Lakini kwa watoto ambao ni tegemezi wanatakiwa wawe na umri chini ya miaka 21. Lakini pia ni muda gani kadi hii itaanza kufanya kazi? Mara tu baada ya bima au kadi kupatikana, bima inafanya kazi pale pale. Na ni wakati gani unaweza kupata hiyo kadi? Ni ndani ya siku 14 utakuwa umeshapata kadi yako ya bima ya afya salama kutoka benki ya NMB.
Mimi ni Martin Mhina.
Wewe mwanatanga, mwana Korogwe, hakikisha kwamba hukosi kadi ya Strategy kwa wewe na familia yako kwa ajili ya afya ya familia.